Ndio muafaka utaamua ni kweli ni quality ya kuchukua hiyo MVP au bado, lakini kwa sasa hizi bado na base sana, ni kiungo ambaye anabebwa zaidi na bahati.
Hawa jamaa unawapa muda gani wa kwenda kileleni?
Sio wako sasa hizi, yaani hao wana upside and down.
Yaani wa kukaa.
Hawawezi wakakaa kileleni, labda kama Yanga wataamua kukataa kukaa kileleni, kwa sababu lazima tuongee quality. Hawa Simba ambao mnawasifia kukutana na Yanga wanakuwa uji uji. Hawa Simba ambao unawasifia wakienda mikoani wanapata matokeo mwishoni au matokeo ya kubebwa na waamuzi. Kwa hiyo ni bado mapema sana kusema watakaa kileleni au watasema wanashindania ubingwa na Yanga. Kama wataweza kwenda hivi mizunguko 18 mpaka 19, big yes. Ila kama wataishia mzunguko wa 10, 11, bado mapema sana. Kwa sababu hata msimu uliopita kwenye mechi 10 Simba alidraw mechi moja za mwanzo, kitu ambacho msimu huu asha draw na Coast, ashafungwa na Yanga. Kwa hiyo hii sikutie mashaka kwamba kuamini kwamba wanarejesha ufalme wao, sijui watakaa kileleni. Hapana, hii unaiongelea Yanga kesho akishinda tunarudi kileleni. Wamekaa kwa muda tu. Mimi nadhani muda ndio utaamua. Tusubiri mizunguko 18, 19, 20 kabla ya ile 10 ya mwishoni tutajua who is better, who is better.
Sawa, kwenye hiki ambacho Simba wanakifanya na kile ambacho nyewe mnakifanya, ni sahihi kwanza kusema msimu huu at least ubingwa unaweza kuwa mgumu kuliko msimu uliopita?
Hata msimu jana ubingwa ulikuwa ni mgumu, Azam ametupa challenge kubwa sana lakini mwisho wa siku tukaibuka kidedea. Kwa hiyo kuanza kwa Simba vizuri, Azam kutepeta, kuna Black Stars pia anakuja. Tofauti ya alama ndio unakuta ni 4-3, ambao kwenye mechi moja, mechi ya pili ukipoteza unaondoka kwenye mahesabu. Kwa hiyo kwangu mimi ni bado ni mapema sana kumchallenge Yanga kwenye ubingwa. Kama itafika mizunguko 10 Yanga ashaangusha alama angalau 6, nitakwambia Yanga msimu huu ubingwa ni mgumu. Lakini ndio kwanza mizunguko 8 Yanga ameangusha alama dhidi ya mpinzani ambaye hata msimu jana tuliangusha alama na tukachukua ubingwa. Azam alitufunga mzunguko wa pili na bado tukachukua ubingwa kwa alama nyingi. Bado ni mapema sana sana sana. Hata Simba wenyewe wanafahamu. Mimi nadhani hata leo wenyewe magoli waliyopata wanajua timu yao ilicheza vizuri, lakini magoli waliyopata ni andondokela. Lakini ndio football. Kwa mfano mchezaji kama Valentin Nouma, nili expect atakuwa man of the match, lakini wamepewa yule mwenye bahati kuliko uwezo kiwanjani. Nadhani acha tusubiri hiyo mizunguko ninayokuambia, tutaamua which is which, who is who, lakini kwa saizi bado ni mapema sana. Simba kushinda 4 dhidi ya KMC sikutishe sana. Msimu jana mechi yao ya kwanza ukiacha ile ambayo walidraw na KMC, walimfunga KMC goli 3, ni ongezeko tu ya goli 1 msimu huu. Kwa hiyo acha tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni bado ni mapema sana. Yanga ndo kwanza ambao mnasema wamechoka, wameangusha tu alama 3 tena dhidi ya mpinzani ambaye naye ana features za ubingwa. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni bado ni mapema sana. Yanga wenyewe wanajua umuhimu wa ubingwa msimu huu. Wachezaji wa Yanga wenyewe wanajua na furaha ya kushinda ubingwa, na ni ngumu sana kumpokonya mtu aliyokuwa na kitu kuliko wewe usiokuwa na kitu ukitafuta kitu. Pengine Yanga wako karibu na ubingwa kuliko hata Simba. Yanga hawachezi sana, lakini wanajua raha ya ubingwa, washa uchukua, washautetea mara mbili, wanataka kutetea mara ya tatu. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea.
Msimu ujao ambao unaozungumzia, kuna nyakati nafasi tatu za juu ukiacha ya ubingwa, nafasi ya pili, ya tatu na ya nne zilikuwa za moto kuliko hata kutafuta ubingwa, kwa sababu ilifika muda Yanga akajulikana anaenda kuchukua ubingwa. Unaona hiyo vita ikitokea tena kwenye huu msimu kwenye zile nafasi za michuano ya kimataifa?
Ya, nadhani vita hiyo itabaki kwa Black Stars, Azam, Simba, Yanga as well. Najua tutaenda klabu bingwa. Ni kwa namba 1 kwenye msimamo au ni kwa namba 2, lakini uhakika wa klabu bingwa kwa sababu ukiangalia mpinzani ambaye labda atatuchallenge kwa mbali ni huyu Simba. Black Stars tuko naye mbali, Azam aliyotufunga juzi tuko naye mbali. Kwa hiyo hata kama Simba atakuwa bingwa, tegemea tu kuona Yanga tukimaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo swala la klabu bingwa na Yanga ni inevitable. Sasa kwenye shirikisho na nani anakuja na kuungana na Yanga klabu bingwa ndio inabaki kuwa debate, lakini debate kati ya Yanga, Simba, Black Stars na Azam.
Sawa, kwenye hii Simba ambayo inajijenga kama wao ambavyo wanaamini, timu ikiwa kwenye situation hii ni asilimia ngapi ya ubingwa ambayo unao?
Kwenye asilimia za ubingwa nawapa 51.
51 upande wa Simba.
Yeah.
Azam FC
22.
22.
Azam huwezi ukaweka kwenye ubingwa kwa sababu Azam atashindwa kutanua misuli dhidi ya Simba. Ameshaangusha alama dhidi ya Simba, ameshaangusha alama dhidi ya Pamba, ameshaangusha alama dhidi ya Mashujaa, ashaangusha alama 2 kule Isamuhyo dhidi ya JKT. Sasa timu bingwa kwenye mizunguko 10 tu ushaangusha alama karibu 9, 8. Siwezi nikakuweka mimi kwenye title contender, yani siwezi nikakuweka hata kidogo. Simba ameangusha 2 dhidi ya Coast, ameangusha 3 dhidi ya mpinzani ambaye na yeye anashindania ubingwa. Na Yanga sisi tumekuja kuangusha dhidi ya Azam. At least Simba ndo mpinzani wangu wa karibu. Azam hata hizo 22 pengine nawapendelea. Pengine zinatakiwa ziwe za Big Stars, wao ni wape 18 au 16. Kwa sababu bado ana sifa za kuwa timu kubwa. Juzi wametufunga, wamenyanyua mpaka Semos wanashangilia. Sasa hizi ni element za timu ndogo, kwa sababu umemfunga Yanga bingwa mtetezi, unataka kushangilia wiki nzima.